Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tuko hai na wenye afya njema, lakini pia ni bahati nyingine ya kuja kuzungumza na wewe mwanafamilia wa Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, niko na my brother Zuberi Super Mkalaboko. Tunayo ya kimichezo na mengine mengi tu ambayo tunakwenda kuyajadili muda huu hapa, lakini nikupe taarifa tu kama kionjo cha kile ambacho tunakwenda kukizungumza muda huu ni kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ni tarehe ambayo imepangwa kwa ajili ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka la nchini Tanzania. Hapa je, kuna swali, anaenda kupatikana rais mwingine mpya wa shirikisho la soka la nchini Tanzania au yule yule aliyopo anaweza akarudi tena madarakani kama ambavyo ilikuwa hapo awali? Zuberi Mkalaboko, uko vizuri?
Mambo vipi? Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, namshukuru Mungu.
Karibu tena Data Sports.
Asante sana. Asante.
Watu wakikuona unajua kuna madini yanakuja.
Nakushukuru. Nakushukuru.
This is football. Bwana, mimi naomba niwatambulishe Bati Quality kwa sababu wako vizuri katika kutengeneza mabati bora kwa sasa nchini Tanzania, wanawahakikishia Watanzania kulala kwenye nyumba wakiwa na amani kabisa. Watembele Bati Quality kwa ajili ya kujipatia bati bora ambazo zitadumu kwa muda mrefu. Lakini pia jambo lingine zuri kutoka Bati Quality ni kwamba wao wanakupa misumari pamoja na usafiri bure. Yaani ukishanunua product kutoka kwao kwa maana ya bati, wanakupa misumari ya kwenda kugongelea bati lako, lakini pia usafiri wa kulitoa bati lako kutoka sehemu husika kwenda kulipeleka sehemu ambayo unahitaji kwenda kulifanyia kazi. Karibu tena ndani ya Data Sports. Sasa leo tarehe 16 ndo tarehe ambayo ilitangazwa na TFF kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu wale ambao wanahitaji kwenda kugombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka la nchini Tanzania, na tarehe 16 ya mwezi wa 8, maana yake tunahesabu kama miezi miwili, si ndio? Ndipo ambako utaenda kufanyika uchaguzi huo. Mpaka sasa hivi ambako tumefika Mkalaboko, sakata hili la uchaguzi wa rais mpya wa shirikisho la soka la nchini Tanzania, nini maoni yako kwa wewe kama mtaalamu wa soka?
Uchaguzi wa TFF. Uchaguzi wa TFF ni godoro lililobonyea katikati. Ndio mahala ambako tunapoteza usingizi.
Okay.
Kwa maana ni eneo nyeti sana kuliangalia kwa jicho la tatu ili kuepuka makosa ambayo huwa hatuyaoni lakini ndiko tunakoyatengeneza.
Sawa, sawa.
Vigezo haramu ndio vinahalalisha kuleta wagombea. Sifa zisizokuwa sahihi ndio zinaleta usahihi kwa wagombea. Dhana yake ni nini? Tunaweza tusielewe lakini tukapata picha ndogo sana.
Sawa.
Sisi katika sifa za wagombea hususan nafasi ya urais wa TFF tumeweka sifa ya shahada kwa maana degree.
Okay.
Lakini hatusemi degree ya nini.
Sawa.
Viongozi wa vyama vya soka vya mikoa tumeweka sifa ambazo hazina faida kwenye soka, ila ni sifa za soka. Ni kweli moja ya sababu wanasema uwe umecheza mpira ama umehudumu kwenye mpira kama afisa, kwa maana referee, coach, mchezaji, lakini pia uwe na uzoefu wa uongozi kwenye mpira, bila kusema huu uongozi wewe una sifa gani, kwa sababu football ni tasnia iliyokuwa sana sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Ziko sifa za uongozi na taaluma zake za utawala kwenye mpira, sio utawala kwenye mambo mengine, utawala kwenye mpira.
Sawa.
Sasa tukisema kiongozi, tuwe na kiongozi ambaye ana utawala kwenye mpira. Kama kacheza, basi awe na sifa nyingine ya utawala kwenye mpira anapoingia kwenye nafasi ya uongozi.
Sawa.
Kama pia anakuwa ni referee, basi awe na sifa nyingine ya utawala kwenye mpira. Maana yake tunaandaa watu weledi wakatusimamie tasnia ambayo itakuwa kiweledi.
Okay.
Ndio maana kwetu ni ngumu kukuta viongozi wa mpira wanaendesha mpira kwa weledi, kwa sababu wanatoka kwenye taaluma nyingine anakuja kwenye mpira, anatumia experience ama kwa kuwa tu kanuni zipo zinakwenda.
Yeah. Yeah.
Lakini ule wito na ufahamu mpana wa kujua mpira una shida gani ni mgumu.
Yeah.
Ndio maana katika mpira wetu unaweza ukapata kitu sana. Sisi maendeleo ya mpira tunayapata kupitia uwekezaji, sio mifumo ya mpira.
Okay.
Ndio maana leo mtu atakwambia vilabu vyetu hatuna muda mfupi tutachukua CAF Champions League, lakini wakati tunachukua CAF Champions League, maendeleo yetu ya soka la vijana, nafasi za wachezaji wazawa, ubora kwenye timu zetu upo katika hali mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu uwekezaji peke yake sio mfumo wa mpira.
Okay.
Na kwa mfano, miaka ya nyuma timu ya taifa ya Uingereza ilipata mafanikio makubwa sana kwenye uwekezaji kwenye mpira. Hata Chelsea bingwa wa UEFA Champions League, utakuta Manchester United wakati ule, unakuta labda timu za Liverpool wanakwenda kuwa mabingwa.
Sawa.
Ila timu ya taifa ya Uingereza ilikuwa dhaifu hali. Waingereza wakashtuka, wakasema turudi kwenye mifumo ya uwekezaji kwenye mpira, wakaendekeza weledi. Sasa hivi nikikutajia, ukitaja wachezaji wapya makinda vijana, huwezi kumkosa Mwingereza ukamtaja. Kipindi cha nyuma ukitaja wachezaji kinda kutoka Spain, Brazil, anatoka sio Porto, sio Ureno, wapi. Wale Waingereza wenyewe hawakuwekeza kwenye mifumo. Sasa hivi ukisema academy bora ambayo inafanya timu ambayo inaongoza kwa kuwa na academy bora inayozalisha wachezaji wengi duniani kwa sasa hivi, ukiondoa Ajax miaka ya nyuma, aliyepindua meza ni Manchester City.
Sawa.
Tafsiri yake wenzetu walirudi kwenye mifumo. Sasa kwa nini tunasema sisi wakati tunakwenda kuna uchaguzi mkubwa kama huu wa TFF, viongozi ambao wanachaguliwa wanakosa sifa za utawala kwenye mpira, ila wana sifa zinazowafanya wawe viongozi kwenye mpira.
Sawa.
Tafsiri yake tunapata wasimamizi, sio viongozi wanaweza kusaidia mifumo ya mpira kwenda kwa uwazi. Ndio maana hata maendeleo yetu ya mpira sio ya mfumo sana, yamekuwa ni maendeleo ambayo yanatokana na uwekezaji. Kwa mfano FIFA wanafanya uwekezaji, mifumo ya mpira inabidi ifanywe na nyinyi kwa kujengea weledi na watu wanaofanya kazi kwenye mpira kwa ubora.
Sawa. Okay.
Kwa mfano leo tunazungumzia viongozi wa mikoa, vyama vya soka mikoa.
Sawa.
Mimi nina experience kidogo kwa sababu nishai kuhudumu na ninahudumu kwa kiasi fulani kwenye moja ya chama cha soka cha mkoa. Mimi ni msemaji wao na nimeshiriki chaguzi zao, najua viongozi waliopo, uweledi wao kwenye mpira. Hata ukikaa nao kwenye mazungumzo unasema kama mkoa kama unaongozwa na kiongozi wa namna hii inakuwaje? Nenda viongozi wa mikoa vyama, ufahamu wao kwenye football. Sasa kama unaongoza mkoa na watu milioni 3 milioni 4, mtu kiongozi wa mpira tu ufahamu wake ukoje? Sasa kama mna ufahamu huo, nyinyi ndio mnapanga sera za mpira, usimamizi wa mpira, mtakuja kuisaidia serikali kuirahisisha katika mifumo ngumu, kwa sababu tuna uzoefu huko nyuma. Serikali ishai kuibua sera ya kudumaza michezo, ilikataza michezo mashuleni. Wakati huo yuko Waziri Mungai miaka 2000 nakumbuka. Maana mimi nakumbuka mwaka wa mwisho mimi nimecheza UMISETA na UMISHUMTA. Nimecheza UMISHUMTA kabla ya kwenda UMISETA, ndio mwaka ambao UMISHUMTA, UMITASHUMTA, unaitwa UMITASHUMTA, umoja wa michezo shule za msingi Tanzania, na huko unaitwa UMISETA.
UMITASHUMita ya.
Ule ndio mwaka wa mwisho, mwaka 2000 ambako ulikuwa official wa ushindani. Baada ya hapo akauua. Wamekuja wamerudisha sasa hivi ni kama wa kawaida, sio kama ile hamasa ya zamani ambako mchezaji akicheza.
Okay.
Mimi niko darasa la 7 nacheza timu ya wilaya, nilikuwa takriban tangu mwezi wa pili sijaingia kwenye masomo mpaka nafika mwezi wa 8. Ilikuwa ni mwezi wa 7 8, mashindano yamefika wilayani, kwa sababu wilayani ndo nikachujwa pale, wengine wakaendelea mkoani. Yaani ukiwa kwenye timu maana utatoka shule kata, utakwenda tarafa, mtakwenda wilaya, mtaweka kambi, mnaenda kushindana wilaya kupata timu ya mkoa. Kwa mnatafuta timu ya kata, mnatafuta timu ya wilaya, kwa mnazunguka. Mimi nilipata bahati nilikwenda mpaka wilaya wakati ule. Sasa mtiririko ule ulikuwa sema bahati ni kwamba michezo kwa kichezo pia tulikuwa tunakosa walimu wazuri, wataalamu wa michezo. Bahati mbaya nakumbuka sababu kwa mimi mwenyewe kuja kufanya coaching course nikagundua kumbe tulikuwa tunafundishwa na watu ambao sio walimu wa mpira, hawakujua mpira kama taaluma.
Okay.
Tafsiri yake unajua, tafsiri yake ni kwamba tunahitaji kutengeneza sifa zitakazotuletea viongozi wataofanya mapinduzi. Unaweza kuuliza sifa hizo tunazo sisi, wataalamu wa michezo wapo, ila hawaingii kwenye mfumo kwa sababu mfumo haujakaribisha wataalamu wa michezo.
Okay.
Wanaoshughulika na michezo sio wataalamu wa michezo. Wataalamu wa michezo hawapo kwenye michezo. Unaona tulivyoendesha taifa.
Yaani wataalamu wapo kwenye mfumo wa michezo.
Wataalamu wa michezo hawapo kwenye michezo. Wanaoshughulika na michezo sio wataalamu wa michezo. Hii ndio nchi yetu ilipofika. Wanaoshughulika na michezo sio wataalamu wa michezo. Wataalamu wa michezo hawako kwenye michezo. Wataalamu wetu wa michezo ambao wamesomea michezo kwa weledi na taaluma ndio maafisa wa michezo wa mikoa, wilaya. Wamesoma michezo wanajua. Lakini kwenye mfumo kwa nini hauwezi kutoa faida kwenye mpira? Sasa wanaoshughulika na michezo kule TFF ndio sifa zao, unaambiwa mtu degree yoyote, uwe kiongozi wa chama uwe kiongozi wa timu. Kwa mfano Mzee Mguto anakuwa kiongozi wa bodi ya ligi. Atakuta labda ana degree ya kitu chochote ndio kasema bodi ya ligi, anakuja kutupata tu crash program vya FIFA kidogo anakaa pale. Sasa unadhani huyu na ukamchukua mtu ambaye ana sifa ya taaluma ya kusimamia mpira kwa weledi, anaufuatilia mpira, anakuwa kiongozi anayeongoza kwa weledi. Kwanza hapo chini tu anapoongoza utajaa weledi. Juzi nimeona na Mungu amechagua sio CPA kama mwenyekiti wao. Mtu ana CPA sio nini amemchukua mwenyekiti wao. Ni nzuri tunaona, lakini atakwenda kuuiwa kufanya michezo. Unagundua kwamba kuna mahala tunapotakiwa kuondoka sisi ndo tumekaa. Ni kwenye sifa za viongozi zitakazotupa tija. Kwa bahati mbaya ni nchi ambayo ya kwetu hii tumechelewa mambo mengi. Kwa hiyo hata tukiongea mtu anaona mbona tuchelewesha bwana, mbona mambo yetu yanaenda. Sisi hatufuati maendeleo ya mfumo, tunapata maendeleo ya uwekezaji.
Okay.
Uwekezaji Yanga wamewekeza, wanasajili wakina Pacome, wanakupa vikombe, unaona ni maendeleo. Yaani ni maendeleo ya uwekezaji. Sasa maendeleo ya uwekezaji peke yake hayana faida katika mfumo wa soka. Waangalie Spain. Miaka ya nyuma wana El Clasico wale wana wale nani wale walikuwa na nani hawa? Walikuwa na Galacticos Real nini nini. Timu ya taifa ya Spain ilikuwa ya kawaida sana. Wakarudi kwenye mifumo. Spain ni timu ya siku nyingi lakini ilikuwa ya kawaida. Wakarudi kwenye mifumo. Wakasaidiwa na La Masia, wamesaidiwa na Castilla upande wa Real, wakaangalia wamekwenda Athletic Bilbao na vilabu vyao vile vimeleta watoto. Ndio hao tunaona 2010 World Cup safari tunaona timu waliokuwa nayo, enji yao, mifumo. Sisi tuulizane, mfumo wetu wa mpira ndio wale under 20 tuliwaona juzi. Under Under 20. Kwa nini tuna under 20 ambao wakicheza tunakubali kabisa uwezo wao mdogo? Mfumo wetu ndio huo mbovu. Kwa nini mfumo mbovu? Chini na katikati hatuna viongozi ambao wana sifa ya kusimamia mpira. Nakupa mfano. Huyu Hersi juzi umemwona Harvard anasoma. Hersi walikwenda na La Liga wakawa wanafunzwa. Sawa sawa. Kwa nini aongoze kitu anachokijua? Kaenda kupata certificate inazungumzia football administration, entertainment fee, media sijui na program na nini, vitu kama hivyo. Sasa utawala kwenye michezo, masuala ya vyombo vya nafasi yao na maendeleo kwenye michezo. Sisi lazima uwe na watu kama hao, ili mnapokuwa mnakaa mnapanga mambo yenu, mnasaidia kumeng'enya sera za serikali na maendeleo ya michezo. Mkikaa mtaangalia kwa nini tunapotaka kuanzisha ligi ya vijana basi tuanze chini ya miaka 13. Sisi leo ligi ya vijana inaanza under 20 na under 17. Yaani unaanza kupaua juu, una msingi, una ukuta. Na kwa nini? Ni kwa sababu mnafika huko. Lakini unapataje under 20 mzuri bila kuwa na under 17 mzuri? Sasa nani wanajua hii mifumo? Unarudi ndani, tunajua tunashida. Lakini haitokei kwa bahati mbaya, inatokea kwa sababu football yetu inaendeshwa na watu wanaweza kusimamia, sio kuiongoza.
Sawa.
Kwa sababu football inatakiwa iongozwe, sio kusimamiwa. Kuiongoza sio kusimamia, ni kuiongoza. Unaiongoza kwenye matukio yote ambayo hatuko sahihi. Sasa wakati tunakwenda kwenye hizi sifa za rais wa TFF, wajumbe wa TFF, huku ni juu sana mikoani, unajua viongozi wetu tayari wameandaliwa viongozi wanaokuja kuweka viongozi wa kusimamia mpira, sio kuongoza mpira. Kwa sababu vigezo vile vya viongozi wetu wa mpira sio vigezo vya kusaidia mpira. Unakuta mwenyekiti wa chama cha soka mkoa, mwenyekiti wa chama cha soka wilaya, ana ABC yoyote dhidi ya utawala mpira. Sasa tu labda alikuwa mtaani kwake yeye ndo ana vifedha, anadhamini kitimu cha ligi daraja la tatu, anatengenezewa sifa, anaingiwa, aweze kumchagua mwenyekiti wa mkoa, naye aje kumchagua mwenyekiti wa taifa. Yaani aje kumchagua sio rais wa taifa. Ndio mpira wetu ulikofika. Kwa wakati mwingine unaweza kusema mpira wetu una maendeleo, una maendeleo kwenye uwekezaji, sio mfumo. Na mkiwa hamna maendeleo kwenye mfumo, mmekwisha. Leo Brazil inateseka kwa sababu gani? Brazil, Amerika Kusini, miaka ya 70 walinufaika kwa sababu wao waliwekeza kwenye mifumo ya academy zaidi. Kwa nini? Maeneo yale yalikuwa na makosa mengi sana, watu wajihusisha na madawa ya kulevya, umasikini Amerika Kusini. Kwa hiyo katika tawala za wakati huo yalikuwa yanatumika makanisa kuondoa watu kwenye mazingira magumu. Kwenye makanisa kuna vituo vya michezo. Najaribu kukupa historia.
Nakuelewa Mkalaboko.
Najaribu kukupa historia. Na kitabu kimoja cha historia ya kwa nini uhalifu ulipungua Amerika Kusini miaka ya chini. Kulikuwa na uhalifu, ulikuwa huwezi kutoka hapa ukapita mita 3 hujakuta mtu maiti. Watu ni makatili, hawana huruma. Tunawafanyaje hawa? Tuwashughulishe wangali vijana wasiathirike. Na watoto wadogo walikuwa makatili sana, chini ya miaka 70 huko. Kwa hiyo wakasema hawa tuwahusisha kwenye michezo sana. Ndio maana Amerika Kusini unaona watoto wengi masikini wanacheza mpira.
Okay.
Lakini vituo vilikuwa wapi? Zile Sunday school zilikuwa vituo vya michezo. Watu wanashinda huko, wanacheza football mtaani, wanachukuliwa wako. Kwa hiyo angalau sasa wakahamia kwenye mpira. Ulaya walivyoanza kuona wanateseka, World Cup Amerika Kusini, mara Uruguay, Paraguay, mara Brazil. Wenzetu wameweza wapi? Investment kwenye academy. Sasa hivi academy bora, walimu bora, vipaji bora vinatengenezwa Ulaya, sio Amerika Kusini tena. Kwa nini? Walijua gepo liko wapi.
Okay.
Sisi tunaweza tukawa Simba na Yanga wanafanya vizuri kwa sababu ya uwekezaji. Timu yetu ya taifa ndio mkienda AFCON mmekula vyuma mmerudi. Timu ya vijana ikifuzu inapigwa mechi zote.
Tumefanikiwa tukwenda AFCON.
Mkienda si mnaenda siko Safa mnabondwa. Kwa sababu mfumo unatakiwa utokane na viongozi na sasa kwa viongozi, kama tutakuwa tunaingiza viongozi kama godoro lilibonyea katikati, usingizi wetu ndio unaharibikia hapa. Kwa hivyo nini tutakuwa tufanye pengine? Ukiniuliza naweza nikasema tungekuwa tumetengeneza sifa bora za viongozi kuanzia ngazi za wilaya na mikoa, zile zenye mahitaji, kama ambavyo mwanasheria lazima asome sheria. Lakini si kwetu huku unataka eti mwalimu awe mwanasheria, sijui kama inawezekana. Kwenye mpira mwalimu anakuwa mwanasheria. Tungekuwa kama mwalimu anavyokuwa na sifa ya ualimu, kama ambavyo daktari ni mtaalamu wa udaktari, kiongozi wa mpira awe na sifa na elimu ya utawala kwenye mpira. Kwa mfano, ukiona mchezaji kacheza peke yake na hana taaluma ni ngumu. Nakupa mfano, mwaka 2016 nafikiri, Luis Figo ni miongoni mwa watu walikuwa wanagombea urais wa FIFA akiwa na Gianni Infantino baada ya kashfa za Sepp Blatter wakati ule.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini yeye alikwama? Alikwama kwa sababu moja. Luis Figo ni icon kwenye mpira kwa kiwango kikubwa sana. Gianni Infantino hakuwahi kucheza mpira kwa daraja kubwa, lakini ni msomi wa masuala ya mpira, amekaa kwenye uongozi wa mpira.
Na ana taaluma ya kusimamia mpira. Luis Figo alizidiwa hapo. Sisi kwetu hapa Rais Karia na Ali Mayai. Ali Mayai alicheza, tunamjua. Ni kocha sio nafikiri diploma B, sijui kama sasa kaongeza yule kaka yetu, lakini ni mtaalamu kwenye mpira, alicheza, tunamjua. Kwenye uongozi wa mpira, nafikiri alikuwa Yanga, si mjumbe si wa nini. Kwenye uongozi wa mpira kilichokuja kummaliza ni uzoefu katika kusimamia mpira. Unanifahamu vizuri?
Nakuelewa.
Lakini uzoefu kwenye eneo gani? Ni kwa sababu tu huyu akaongoza taasisi kubwa, huyu akaongoza taasisi kubwa. Lakini tungesema specification labda ya elimu ya utawala kwenye mpira. Huyu naye wote wanakuta watu wana degree, lakini huyu degree yake Karia yule si mhasibu nasikia, huyu mwingine si nani. Naelewa vizuri? Lakini tungesema utawala, ingekuwa huyu naye kasoma utawala kwenye mpira, tungewarudisha wakashindani. Kwa hiyo usishangae uchaguzi pia akabaki mtu mmoja. Kwa sababu ukivingelea vigezo, tumeweka vigezo haramu kwa vigezo halali. Tukisema degree hatusemi degree ya michezo. Juzi tumeshuhudia kuna shabiki mmoja wa Yanga alifungua kesi dhidi ya bodi ya ligi mahakamani. Yule ni daktari wa mifugo. Akapeleka kesi ya mpira mahakamani.
Sawa.
Sasa tafsiri yake unajua ni kwa sababu tunakosa watu sahihi kwenye maeneo. Haina maana hawezi kudai haki, lakini angalia tu namna kachukua kesi ya mpira kapeleka mahakamani. Na ilitupiliwa mbali. Alikutana na hakimu ana ufahamu mzuri, akamwambia wewe na daktari vipi? Peleka kesi yenu na mipira ambayo kanuni zetu zinaruhusu mkashtakiane kwenye tribunal zenu huko ndani, unahitaji kwenye mambo ya mahakama.
Yeah.
Sasa ndio shida ambayo tuko nayo kuelekea uchaguzi wa TFF. Mimi ungeniambia tufanyeje? Ningekwambia ningekuwa ni mimi uchaguzi huu usifanyike kwanza, vibadilisho vigezo vya wagombea. Tena ilikuwa hata zile za wilaya zisingefanyika na mikoa, vibadilisho vigezo vya wagombea, viweke weledi na taaluma. Tuko kipindi ambacho tunashindana na wenzetu, wametuacha mbali sana kwenye mifumo ya usimamizi wa soka.
Yeah, sure.
Sisi mpaka leo tunaandaa viongozi wa kusimamia mpira, sio kuongoza mpira.
Kabisa.
Tafsiri yake tutakuwa tu tunaenda tunarudi. Na kama tunaenda basi twende kwa weledi. Kama tunaenda vibaya vibaya, basi ni mbaya zaidi, kwa sababu hatima ya mpira wetu itakuwa mbaya. Na si mbaya tu, itakuwa haieleweki. Na si haieleweki tu, itakuwa tunapiga hatua pale pale, iende irudi, iende irudi. Hayo ndio matatizo ya football ya nchi yetu, na ndiko ambako naona tunafeli.
Yeah, mawazo mazuri sana Mkalaboko. Nafikiri moja jambo ambalo mtazamaji wa Data Sports atakuwa amechukua hapa ni kuhusiana na neno degree. Yaani hiyo degree wanaohitaji wao wanataja degree, hawataji degree
Yoyote tu, iwe ya samaki, ya uvuvi, sijui ya mifugo, sijui ni I specify
kwamba wanahitajika degree fulani. Nafikiri hapa tungekuwa tumeshapata viongozi bora sana.
kwamba tunataka mtu ambaye ana utawala kwenye football na nini.
Yes.
Kwa hiyo mtu wote anajua, kakuingia kwenye mpira nikasoma. Nakupa mfano mdogo ambao unaweza usiuone upo. Kwa nini sisi huwezi kuona makocha wetu wazawa au wachezaji wetu mazawa wanakuwa kocha wazuri? Ni kwa sababu hatujatengeneza mfumo wa kumwandaa mchezaji kuwa mtaalamu.
Okay.
Wachezaji wetu hawaandaliwi na maisha nje ya mpira kwa sababu moja. Juzi nilikuwa nasikiliza interview ya Abdulrazak Hamza. Anasema mimi wakati nasoma nilikuwa msela sana. That's good. Inawezekana ni mapito kwa sababu ni puberty phase. Lakini ni masomo kichwani bwana, nafikiri ilikuwa sio sana. Sasa mchezaji asiyesoma hawezi kuwa kocha mzuri baadaye.
Okay.
Kwa sababu taaluma hizi za mpira zinataka taaluma ndio elimu. Ndio maana leo unakuta watu waliocheza kina Ngasa, huwezi kukutana kwa kocha mkubwa, anakuwa afisa mkubwa, kwa sababu wakati wanacheza siku yetu ni rahisi uache kusoma ndio ucheze mpira. Ili ucheze mpira uache kusoma. Sasa utakujaje kupata huko na utawala?
Of course.
Ndio bwana unakuta wachezaji wasomi wachache. Anatumika mzee Taso Mukebezi, yeye ndio miongoni mwa wachezaji wa zamani wasomi wenye degree mpaka leo meneja wa timu ya taifa sasa tangu kacheza mwaka 1980. Lakini ukienda timu ya taifa ya Spain, Iker Casillas ndio team manager wa nation team. Ukienda Croatia, Mario Mandzukic ndio manager. Timu ya taifa ya nani hawa Ufaransa wakati fulani kuna mwana Thierry Henry. Unaona wanachokifanya wenzetu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wachezaji wakiwa wanasoma, wanacheza, wanapita kwenye mifumo ya elimu. Juzi unasikia Lamine Yamal yuko high school. Lakini siku yetu mtu mwenye kipaji kama kile shule hataki.
Yeah.
Hawezi kusoma. Kwa nini? Mifumo yetu haiweki ukaribu na elimu. Sasa tunaposema tutafute viongozi wanaweza kusaidia mfumo wa mpira ukasomana na mifumo ya taaluma na maisha ya kawaida, tutakuwa tunaandaa wataalamu.
Yeah, sure. Kabisa.
Ni ngumu sisi mchezaji akawa msomi, kwa sababu ukiwa unacheza mpira maana yake unaonekana muuni, ukiwa unacheza mpira hutakiwi kufuata masomo, ukiwa unacheza mpira inakuwa hivyo kwa sababu hatujatengeneza mfumo. Sasa utapataje viongozi wazuri?
Kabisa.
Ndio hawa wakipigiwa simu mechi inaahirishwa. Ndio matokeo yake. Na mtakaa hapa mnajadili miezi mitatu tunajadili watu wasiosimamia wajibu wao. Na tukisema wameshauriwa kusimamia wajibu wao tunaona kama wameonewa. Kwa hiyo wakati mwingine taifa la watu unaangalia uelewa wa watu wake uko kwenye eneo gani.
Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi kama wa TFF, tunaendeleza vigezo vinavyoleta wagombea ambao wameandaa uchi. Hapa mshindi kashaandaliwa. Sababu hawa waliotoka huko chini wana uweledi gani na huo mpira? Waliotoka huko chini. Ukiona sisi mpira upo sehemu, timu ya kiwanda, timu ya jeshi, viongozi wa mikoa na wilaya. Mmefanya nini? Mkongozi wa wilaya ukimuuliza anasema kuna ligi daraja la 4 inachezwa.
Sure.
Ligi daraja la 4 inapata wachezaji kutoka wapi? Wao kazi yao kutoa vibali vya ndondo. Nipo mimi kwenye football, naizungumza, nipo kwenye football, naishi nao. Kwa wakati mwingine ukiangalia unagundua sisi mbona tunajifanya tunaupigania mpira. Mpira wetu sisi tulikuwa tunasubiri Simba na Yanga wenye fedha tu wawekeza wachezaji kina Pacome, mipesa inaenda nje kununua watu. Sasa hivi tukifika tunamlipa mtu milioni 100. Hivi nadhani mkimlipa mtu milioni 100 yeye itabaki nchini?
Hapana.
Shemeji yetu huyo kaondoka na Hamisa Mobetto kwao. Sasa hivi Hamisa Mobetto anakaa huko. Eweni akinunua ananunulia Burkina Faso. Ama tena kwa nini? Kwa sababu ya football yetu.
Hiyo jiwe kubwa sana. Bwana huyo ni Zuberi Mkalaboko. Madini hayo mazuri sana tumeyapokea kutokea hapa Data Sports. Hata mimi kuna kitu nimejifunza, ndio maana tunaalika wataalamu kama hawa wanaishi kwenye mpira wa miguu kila siku. Wana vitu vipi ambavyo akikaa hapa lazima na wewe kuna kitu kipya utakipata na utaenda kuwafundisha wengine. Mimi naomba nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka ambako hapa tumeweza kufika. Naomba nikutakie majukumu mema na nikukumbushe tu ya kuwa hapa ni Data Sports. Kama ndo mara ya kwanza umeungana nasi, nikuambie tu ya kuwa namna nyingine ya kukutana na sisi ni kupitia alama ya subscribe. Subscribe, weka notification on, taarifa na tathmini nzuri za kimichezo kama hizi kutokea hapa utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Bye, mpaka wakati mwingine.